Tunaungana na mwenzetu Evans Asiba akiwa Nakuru na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St Mary's ambayo ni mojawapo ya shule katika jimbo la Nakuru ambazo zimejumuishwa kwenye jaribio la mtaala huo mpya. Asiba, na kuona uko ndani ya darasa. Darasa hilo ni la ngapi na wanafunzi wenyewe wana maoni gani kuhusiana na mtaala huo?
Shukran sana Mwanahamisi Hamadi, ulivyosema ni moja tunakupata kwa njia iliyo safi kutoka shule ya msingi ya St Mary's, ambapo tutakuwa tunazungumza na mwalimu mkuu wa shule hii na pia mwalimu mmoja anayesimamia shughuli hii katika shule hii. Na pengine tu nikwambie kwamba katika jimbo nzima la Nakuru ni shule tatu zilizopata nafasi hiyo ya kuwa na jaribio la mtaala wa mpya, tuseme kwamba silabasi mpya ya tukisema kwamba wanajaribu kuangalia ni vipi inaweza fanya, na hili ifikiapo mwaka ujao wataweza kuona iwapo kutakuwa na haja ya kuweka kwa shule zote za msingi tuseme hapa jimbo na hata nchini nzima. Na moja kwa moja tunajiunga na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye atatuzungumza nasi. Nami hapa hivi ni kitabu kimoja kwa vile vitabu vinavyotumika katika mfumo huu mpya, kitabu cha Kiingereza, ambapo tutaanza kuzungumza na mwalimu msimamizi wa shule hii. Na mwalimu, tukianza tu kwa jina, kwa kujisajili, shule hii tunajua kwamba ni nyinyi ndio wa kwanza kuanzisha shughuli hii katika jimbo nzima. Mnajisikiaje na mnaona tofauti ipi iliyopo kulinganisha na ile silabasi ya sasa hivi na hii na mnayoona kwa pengine kwa lower classes?
Asante sana. Kwa jina naitwa Bi Damaris Ochieng. Tulianza hii mradi vile ministry ili introduce, na vile tuanze, tumeona watoto wetu wanafurahia, wazazi wanafurahia, kwa sababu tushaelezea wazazi. Zamani wazazi walikuwa wanaamini ya kwamba lazima mtoto apewe kazi ya kuandika, lakini hii new syllabus tunafundisha watoto wajue talent zao. Tunataka watoto waguze, wajue hata kama academically hawezi fanya mzuri, wanaweza kufanya mzuri kwa sports, wanaweza kufanya mzuri kwa other activities that can assist them.
Tunapoendelea pengine mahojiano yetu, tuambie, ukiangalia silabasi ile inayotumika sasa hivi na hii ambayo iko kwa majaribio, pengine tuambie kando na tofauti hizo, gani ni nzuri kwa inayofaa mwanafunzi?
Vile tumekaa na tumeangalia na walimu, tumeona hii syllabus ya wakati huu ni mzuri kuliko ya wakati uliopita, kwa sababu wakati uliopita kulikuwa na a lot of writing, lakini wakati huu watoto wanatumia hands on, they do a lot of activities na wazazi pia wanakuwa involved. Umesikia mwalimu akisema anataka kupatia watoto ile inaitwa home fun. So akipata hiyo home fun, mzazi pia naye anakuwa na juhudi yake ama jukumu ya mzazi kukaa na mwanafunzi aone mwanafunzi anasoma nini. So kila mtu anakuwa involved.
Tuambie, umesema kwamba wazazi wameweza kufurahia mfumo huu. Ukiangalia pengine kigharama ni vipi na mzazi anaingilia wapi na atagharamika vipi kuhusiana na hii mfumo?
Gharama ya mzazi ni time. Lazima atumie time yake kusaidia mwanafunzi. Vitabu serikali imepeana, ukiangalia hizi vitabu zote tumepewa za Kiswahili, tumepewa vitabu za English, tumepewa vitabu za hesabu. Vitabu za hesabu ni activities, mtoto anaandika ndani. Sa kazi ya tu ya mzazi, si fedha inatakikana, ni mzazi kukaa na mwanafunzi, kusaidia mwanafunzi kuona mwanafunzi wake akimaliza darasa ya kwanza ama ya pili anaweza kufanya nini mbele. Akiona mwanafunzi hawezi fanya mzuri kwa hesabu, pengine anaweza kufanya kitu ingine, so that akiendelea by the time akifika class 8 amemaliza the primary level, at least mwanafunzi anaweza kujulikana talents gani atafanya, and that's why the new curriculum is all about.
Tuseme hapo awali tulikuwa na Kiingereza, tukawa na Kiswahili, hisabati. Kuna masomo mangapi mnayofunza sasa hivi, na pengine muda bado ni ile dakika 40 kwa kila somo, au ukizingatia kwamba huu ni mhula wa pili, mlikuwa na jaribio mhula wa kwanza na huu wa pili, ni vipi iko?
Sasa vile iko, subjects ni zile zile. The only difference is hatuna subject kama science, tuna activities. Kuna environmental activities, kuna mathematics activities. So watoto akipata angalia aone science. Unajua akiona science akiwa class 2 anaanza kufikiria science ni ile ya class 7, class 8, but they are just activities, environmental activities. Kuna even music movement. So at least the new syllabus it may involve all the children, whether those ones who are academically bright, those ones who are a bit weak, those ones who are special, those ones who are challenged, they are all involved. So the new curriculum covers across the board. So every child is involved.
Tunapohitimisha, tuambie pia, tunajua kwamba katika Kiswahili ungepata, umesema kwamba ni kuna ile tuseme kwamba activities.
Kuna tofauti gani yule mwanafunzi angehitajika kuwa na daftari kuandika, tuseme kwamba umempa kazi afanye, akiandika kila siku, kila mara uangalie amefanya vipi? Ni vipi mnahakikisha kwamba hizo yale mambo anayofanya mmeangalia kwa muda ufaao, na pia tofauti gani ipo na ile ya kitambo?
So mwalimu, kila mwalimu, tuseme kama huyu mwalimu wa class 2 akishapeana kazi, unajua kuna watoto wanafanya ile inaitwa group work, na tena si kazi ya lazima ikuwe ndani ya darasa. Watoto saa ingine wanaenda nje, kama ni activity pengine wanataka kuangalia parts of a body, wanaweza hata kuchora kwa outside, alafu akishachora wana share, wana discuss. See, it's not the teacher who is only teaching, they can also learn among themselves. So among the class 3 or even the class 2, they are able to share and they are able to do some work, not really individual but as a team. So you compare the other syllabus, well, there was a lot of writing, but this time writing is minimized. So the child feels that there is a lot of activities in the learning. And najua kuanzia pre-primary 1 mpaka pre-primary 3, that's where the new curriculum, especially the skills that they're supposed to acquire, so that by the time this child anafika class 4, ameacquire so many skills that anaweza kuthink, anaweza kusolve the problem, anaweza kufanya many things that unlike the other time whereby if a child you give an exam in maths na amepata 20%, unajua atafeel demoralized. But this time hakuna ile grading ya lazima apite ndio afit in the society.
Jana tutaweza kuzungumza na wanafunzi wawili watatu atupe, ukianza tu kwa jina utuambie unajisikiaje kusoma katika hii masomo mapya pengine kwa sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani jina?
Naitwa Talia Tamara.
Na unaposoma hapa hivi unatoka hapa unaenda nyumbani, mwaka jana ulikuwa class 1, mwaka huu umeingia darasa la pili. Ni vipi unahisi kusoma katika hii mazingira mapya?
Nahisi vizuri.
Na masomo ni vipi ukienda nyumbani, mzazi anakusaidia aje? Masomo anakupeleka aje ukilinganisha na mambo si kuandika sana, ni kwenda kufanya kazi zile yenye mwalimu anakuambia ufanye hivi hivi?
Ananisaidia kwa nini? Kwa kazi, kwa kusoma na kufanya tu kila kitu.
Asante. Na wewe jina nani, na utuambie tu kwa sekunde mbili, utuambie jina lako ni gani na unajisikiaje kusoma katika masomo haya mapya?
Najisikia vizuri na naitwa Tera Mseka. Na mwalimu wangu ananisaidia kuandika na kusoma na kufanya kazi zingine zote. Sasa hii najisikia vizuri.
Wa mwisho tuambie hii masomo inakupeleka aje, hii masomo mapya hii ya sisi hatukusoma hii, sisi tulisoma ile syllabus nyingine. Wewe ni vipi?
My name is Praise Michelle. Ninapenda mwalimu wetu vizuri. Ananisaidia kuandika, ananisaidia kwa kusoma, alafu hizo tu kazi zingine ananisaidia zote.
Asante. Soma kwa bidii. Vile ulivyosikia mtazamaji, popote ulipo, ni kwamba mfumo huu mpya wanajaribu kuangalia ni vipi utafanya iwapo utafaulu. Basi ni swali ambalo tutangojea kujibu mwaka ujao, mwanzoni mwa mwaka, iwapo wizara itasema kwamba watapatiana, tuseme kwamba shule zote kuanza kufanya mfumo huu mpya.